Hivi unajua mapadri wanapigaga na watu makanisani na watu. Kuna mwingine anaweza akakosea tu hata hapo kwenye meza ya Bwana akapewa kofi. Ati. Kwa sababu ya huo utii, Roho wa Mungu anawapenda. Wanaweza wakawa na madhaifu yao, lakini niliambiwa hicho hicho tu ndicho Mungu anachokitaka. Nikapewa na andiko Isaya 65 mstari wa 5. Nisomee hilo la mwisho nafikiri. Kipindi hicho nilikuwa sijui kama kuna uamsho mkubwa sana kule. Baadaye baada ya kuelezwa hivyo na Roho Mtakatifu, nikaja nikasikia kongamano la Charismatic Roman. Nilivyoenda tulivibrate na Roho Mtakatifu. Yaani unawakuta watu wanaomba, halafu paka wanapotelea kwenye maombi. Nikasema hii mambo yako serious hivi. Halafu mhubiri anapanda saa 8 kwenye kongamano. Nenda mkutano wowote wa Kipentekoste. Mhubiri anapanda saa 12:30 baada ya kwaya zote kumaliza kuimba na zinaenda nyumbani, ndio mhubiri sasa anapanda. Na matangazo yanatoka, muwahi kesho. Ndio injili sasa inapigwa ya dakika 5. Yaani kama tunafanya usanii fulani hivi. Hebu nisome hapo.
Isaya 65 mstari wa 5. Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Watu hao ni moshi puani mwangu, moto wakao mchana kutwa.
Watu wanaosema simama peke yako, simama, kaa huko, usinikaribie mimi. Mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Watu hao ni moshi puani mwa Mungu, moto wakao mchana kutwa. Nani anapenda kukaa kwenye moshi?
Hayo baba.
Kwa hiyo uamsho wowote wa kimungu anaouinua, hao watu kikifika kipindi wakaanza kujiinua wao kuliko Mungu, wanaenda kufeli hao watu. Uamsho wa prophetic utafeli mapema zaidi, kwa sababu kimefika kipindi hawa manabii wanaanza kuwa miungu watu. I'm a prophet, mimi ni nabii kwa wito, lakini there is a danger. Lazima tulionye kanisa. Kinafika kipindi nabii anaanza kuwa Mungu, watu wanamwabudu mtu na utukufu anapewa mtu. Niliwahi kusikia mpaka shuhuda, mtu anasema sasa hivi mimi namtangaza fulani, yani anamtaja jina la nabii wake kuliko hata Yesu. Na yeye nabii yuko pale anacheka cheka tu. Unacheka jambo la namna hiyo? Unaona kina nani? Paulo
Ndio.
na Sila walipofika wakataka kuabudiwa, wameombea mtu wakataka kuabudiwa. Wale watu wakataka kuabudu, wakasema kwamba hawa ni miungu wametutembelea kwa sura za kimwili. Kina Paulo walilarua mavazi yao, wakawaambia jamani, na sisi ni wanadamu kama nyinyi. Acheni hiki mnachokifanya. Wanalarua mavazi yao kwamba hiki wanachotaka kutufanyia hawa, wanataka kutugombanisha na Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Huduma ya kinabii isipochekiwa ni huduma ambayo itapoteza watu wengi zaidi. Kwa sababu kwanza asilimia kubwa inatutoa kwenye ule upendo wa Kristo. Unajua wainjilisti ilikuwa ni rahisi sana kuwapata. Nakumbuka mzee wetu Moses Krola alikuwa anaishi pale Mwanza Bugando. Alikuwa akitoka kwenye mikutano yake, ni mhubiri mkubwa wa kimataifa. Wachungaji paka wa makanisa mengine wanajaa pale nyumbani kwake kwenda kujieleza shida zao. Kikafika kipindi paka kanisa, nakumbuka walikuja mpaka wakawa wanakaa na kadi za gari zake. Maana anaweza kuwasikiliza wale wachungaji, mwingine anamwambia hapo unavyoniona bishop, mimi mke wangu yuko hospitali, Nimekosa hata hela ya kumtoa mke wangu hospitali. Mzee analia anasema, yo, chukueni hilo gari kaliuzeni. Linauzwa gari, anakuja anawapa hiyo hela wote wachungaji hao. Anatoa hela yote alionayo na gari hilo linauzwa. Mpaka dini yake ikasema kwamba huyu mzee kila gari tukimpa kukaa nalo mwezi sio rahisi. Kwa hiyo mzee inabidi kadi tukae nazo. Tumwekee na dereva. Umeelewa?
Ndio baba.
Yule mzee ilikuwa rahisi kumpata. Sasa hivi tunaanza kugeuka kuwa miungu watu. Inakuwa sio rahisi kuwapata hao watu ambao Mungu amewaita kwa ajili. Ni kweli kuna kitu kinaitwa protocol, lakini protocol isizidi sana. Hivi miaka 2007 na kurudi nyuma, labda nyinyi mlikuwa wadogo. 2007 na kurudi nyuma, kwa hapa da kuna mtumishi alikuwa anafanya miujiza kama Kakobe. Ay. Lakini yule mzee hakukuwa na kiingilio cha kwenda kumuona. Na alikuwa na vipindi vyake vinaitwa Saa ya Maajabu. Vilikuwa vinarushwa kwenye TV. Viwete wanatembea kwenye ibada ya kanisani. Watu wanaachia magongo, yani unaiona miguu hiyo inaachia, miguu hiyo inafunguka. Hebu nenda tu kasearch hata nani mtandaoni, kwa sababu hao wazee wetu wameshazeeka sasa hivi. Kasearch mtandaoni, ukasearch tu Bishop Zachary Kakobe safari ya Burundi au safari ya Kongo, Bishop Zachary Kakobe. Utaona vitu ambavyo vinapita fahamu za wanadamu. Lakini mhubiri wa kaliba hiyo, sawa, ilikuwa ni rahisi kumfikia. Unaweza ukaenda ukajieleza mbele yake kabisa, serious, unaenda na unamfikia. Alafu nikwambie kitu kimoja.
Ndio baba.
Kwa mfano watu walioitwa na Mungu ambao wana wito ndani yao, mara nyingi shetani huwa anaharibu uchumi wao wanapokwenda ili kabla hawajakubali kwenda kumtumikia Mungu. Ukisema hivi, hao watu walioitwa tuwatoze hata $500 ili waanze kujifunza huduma, utajikuta unafundisha waliokaa kwenye huduma kwa muda wa miaka mingi. Na aliyekaa kwenye huduma kwa miaka mingi, sawa, alafu tayari ameshafanikiwa, anaweza hata asikusikilize sana. Unaweza hata usimsaidie.
Ni changamoto.
Wewe unafundisha darasa la kinabii, si ndio? Katika wanafunzi wako ni wangapi ambao wanaweza wakalipia $100 tu ya kipindi?
Ni wachache baba. Kwanza hata hapo ukisema tu hivi maana yake unafuta si darasa pale, unabakiza watu wachache sana.
Nikwambie kitu, maneno haya uyasikie na uyaweke kichwani, hata kama ni siku ambayo hatutakuwa pamoja.
Ndio baba. Amen baba.
Fanya kazi ya Mungu kama mtendakazi asiyekuwa na faida. Mungu ndio atakaye kulipa.
Amen.
Hata kama wale unaowafanyia hiyo kazi wakakunyea, we fanya kazi ya Mungu kama mtendakazi asiyekuwa na faida. Kuna siku utapokea taji yako. Unafundisha darasa la kinabii, wafundishe kwa moyo. Kumbuka Mungu alikokutoa. Unaonaje wewe hata kama hilo darasa lingekuwa la kulipia 10,000 tu, ulikuwa unaweza?
Amna baba. Sikuwa nazo baba.
Fanya kazi ya Mungu.
Baba, nitoe ushuhuda hapo. Wakati nimekuwa Mbeya, kuna mtumishi wa Mungu, mtoto wa yule mtumishi wa Mungu Neema kule Mbeya. Alipokuja akawa na yeye anatamani kwamba aone, lakini Mungu amtumie kwenye miujiza. Tumeomba, Tumekaa naye siku mbili pale. Ameenda kuombea mtu aliyekuwa amelala kitandani na miaka zaidi ya 10. Hata miaka hawajui wenyewe, anasema yani hata tujue ni lini aliwahi kukaa kitandani hainuki. Akaenda baada ya kumwombea madhabahuni akafunguliwa. Amemfurahi sana na furahi sana. Sasa hivi anaona matokeo ya Mungu.
Umemwelekeza na ukamwombea.
Tukaweka na mikono juu yake.
Ukamwekea mikono.
Amefanya kazi mpaka sasa hivi ananiambia mpaka kwenye eneo lake nimeipakanyaga kwa miguu yangu kufika hapo kutembea.
Wow.
Maana aliniambia sasa hapa mtumishi tusaidiane tu, maana alikuwa hana hata nauli ya kutokea pale, akasema tutatembea kwa miguu. Tulipofika pale kwenye lile eneo
anashangaa kwamba kuna baba mmoja nakumbuka nilikuwa na mkutano Geita mwaka 2017. Nimefanya mkutano, analia paka na garagara. Ameokoka. Sasa mimi nilishaokoka nikawa mtumishi, yeye akawa mlevi. Sasa mke wake alikuwa anaumwa masikio, anampeleka hospitalini. Yani hata kutembea hawezi. Masikio yanatoa usaha masaa yote, alafu yanauma hata akitembea hivi anasikia miguu ni kama inatikisikia kichwani. Akaanza kulia, anasema anko wewe uweze una nini? Mimi nishindwe na nini? Baadaye akasema ninaomba twende ukamwombee mke wangu. Nikamwambia ngoja nimalize kusikiliza watu hapa nakuja. Akaanza kulia tena, unakuja anko? Nikamwambia nakuja. Sasa pale wenyeji wangu wakaanza kukataa, wakasema unajua kama ni mgonjwa atamleta. Nikamwambia na mimi naenda. Akasema sasa sina nauli ya kupeleka. Nikamuuliza kwa mnapanda nauli shilingi ngapi? Akasema boda boda ni shilingi 1000 au 2000. Kwa usiku ni 2000, mchana ni 1000.
Ndiyo.
Mwambia wewe unafanya wewe unakujagaje? Natembea kwa mguu. Unatumia dakika ngapi? Dakika 20. Nawaambia tunaenda kwa mguu. Nikataka niende ile safari anayoendaga yeye.